Okay, meneja pia nimemwona Ibraah naye pia ameachia track tatu kwa wakati mmoja, track ambazo wanasema chupa za makopakopa, na nadhani kwamba hii inaitwa Love Season kwa jinsi ambavyo nilivyoona alivyo announce kwamba ameachia nyimbo tatu kwa kuelekea katika msimu huu wa mahusiano, msimu wa malavidavi, Valentine Days inakaribia. Sasa Ibraah naye pia akaamua to brace na Love Season. So far naamini kwamba nataka tuzungumzie Ibraah katika huu mwaka amekuja kivingine. Track tatu kwa wakati mmoja so far kwa msanii sio kitu kidogo meneja. Tuzungumzie pia hiyo.
Track tatu. Track tatu. Yaani mtu mmoja ndiye ana track tatu. Mimi sishangai kwa sababu wana Konde Gang wana mfumo kama huo. Kumbuka hata Harmonize ana mifumo kama hiyo, sometimes akishavurugwa anatoa bakola 4. Afu zote zina survive. Umeelewa sijui? Kama unakumbuka mara mwisho alitoa DX, sawa bana? Akatoa Wanwezi, au sio bana? Akatoa DX, Wanwezi na akatoa nini? DX hawaniwezi tena na tena, na ngoma zote zikasurvive. Na kweli Harmonize alikuwa amemiss kipindi kile Bongo Flava kidogo, ilikuwa kama bado yeye ipo na Asia Asia huko wapi wapi, unajua zile watu wakasema tuletee magoma yetu, au sio bana? Akatoa ngoma tatu kwa mpigo. Kwa hiyo mimi sishangai kwa Ibraah naye, sio bana, kutoa ngoma tatu kwa pamoja. Ni vizazi ambavyo vimebadilikiwa na Allah. Umeelewa? Na ukishakuwa na nyota, hata kama ukitoa ngoma zote 10, Aslay mara mwisho alitoa ngoma ngapi hapa? Pusha, Natamba, sijui nini, sijui magoma kibao zaidi ya 8, zile ngoma 8 sijui 7 zile. Na zote zikapita. Umeelewa sijui? Nyota na kipaji. Na ndo msanii wa kwanza Aslay ambaye alibahatika kutoa ngoma nyingi afu zote zikatembea. Umesoma sijui? Kwa hiyo ukishakuwa na kipaji na Allah amekubariki nyota, basi una uwezo wa kufanya chochote. Kwa hiyo kwa uzao wa Harmonize, si ndio bana? Na kwa Ibraah mimi siwezi kushangaa. Ibraah ametoa ngoma tatu zote, lakini ngoma niliyopenda mimi Chozi. Ametoa ngoma zote. Ila Chozi lile pale, ile ngoma itaenda. Pale kaandika.
Hivi Ibraah mtamu kwenye mapiano, kwenye nyimbo za mapenzi?
Ibraah mtamu kwenye mapenzi. Kwa sababu hata tulivyomkuza, si ndio bana? Tumemleta kwenye R&B, maana yake mapenzi. You know what I'm saying? Umesoma sijui? Lakini kama unavyojua tena msanii lazima ubadilike badilike kama kinyonga. Au sio bana? Ukimpeleka kwenye singeli ndo anaua kabisa. Yaani kwenye singeli huko ndo ya chukua nikupe moyo, sijui nikuonge figo nikupe na moyo. Hebu sikiza ile ngoma. Mpaka kesho yule DJ Mishizo ndo anapiga show ile ngoma. Umeelewa sijui? Na inampa kipato kwa sababu ngoma mishiba, ngoma kali, ngoma kubwa. Umesoma sijui? Ukimpeleka kwenye mapenzi ndo usiongee. Yaani kuhusu kulalamika tu ndo maisha yake. Au sio bana? Ukimpeleka sijui kwenye chakacha sijui anaondoka. Ukimpeleka kwenye linyamwa anaondoka. Ukimpeleka kwenye chalanga anaondoka. Hizo ngoma zote za asili jomba hizo. Tunaruka kweli kweli huko kwetu. Kwenye sijui. Kwa hiyo kwangu mimi Ibraah the best, na nyimbo nimezisikiliza, au sio bana? Ila Chozi, shout out Ibraah, umeua. Ametisha sana. Mle ndani dogo katulia. Sijajua ameandika yeye au ameandikia nani. Au sijamwandikia Abichamsi, sijajua. Maana Abichamsi nesi yuko ndani ya mjengo. Anashughulika shughulika naye kuandika andika A B T C G, unajua zile A nini nini nini, lazima usike. Kwa sababu sometimes ana magita magita nini, anatafuta vocal fulani hivi. Naye atoe mswada ya maana makibodi, na ukiangalia pale Ghetto Boy pale kila kitu kipo ndani. Wala utoki nje. Yaani uwezo kumuona mpenzi wetu sisi nje aje kufanya wakati studio yenyewe iko ndani. Tena gorofani tutuambia nini sisi?
Unajua kwa ajili gani nimekuza swala la Ibraah kuachia ngoma tatu katika msimu wa mahaba, pia the same pia Lava Lava naye pia akachia wimbo ambao unahusiana masuala ya kimahaba mahaba. Sasa Lava Lava
Kwani Lava Lava yupo?
Yupo eh.
Yupo na game ya muziki? Mimi sijamsikia long time ago.
Naye pia akachia wimbo wake wa kimapenzi mapenzi. Sasa huko mjini Instagram watu wanakompea kwamba he, Lava Lava naye kachia ngoma, Bwana Konde kachia, Ibraah naye kachia, anajitakia heri huyu.
Unajua sometimes washauri wake hawako makini. Unajua Lava Lava anatakiwa kwanza ajitafute, sawa? Lakini kwa hiki anachokifanya ameenda kutoa ngoma mbele ya Konde Boy, mbele ya Ibraah, mimi naona kama amejitia msumari mwenyewe. Sawa? Sababu watu wako busy na Harmonize, watu wako busy na Ibraah, watu wako busy na Diamond na nyimbo yake nitafanyaje? Sawa? Watu wanakompea nyimbo hii ya Harmonize na ngoma ya Harmonize ya Diamond. Sawa bana? Ngoma ya Ibraah huwezi kukompea na ngoma ya Lava Lava.
Lavalava ni msanii mdogo sana kwa Ibraah kwa sasa. Na ukiangalia msanii mwenye mafanikio sasa hivi kwenye mziki ni Ibraah. Ukiangalia msanii ambaye sasa hivi anafanya vizuri ni Ibraah. Kwa hiyo Lavalava kwangu mimi bado sana anatakiwa afanye kazi. Yes, na naona kama amekurupuka kutoa ngoma kipindi hicho. Umesoma sijui? Angetulia kwanza, akaacha kwanza upepo upite. Aidha mwisho wa mwezi ndo angeachia chuma. Lakini kama labda naye ametaka kusafiria nyota hizi, I don't care, huwezi jua. Lakini mimi mara nyingi unajua Lavalava, mimi Lavalava kwangu sio msanii mbaya. Lavalava alikuwa na moto sana kipindi fulani. You know what I'm saying? Alikuwa na magoma.
Za mapenzi.
Yeah, yule jamaa kwa kulalamika kwa mapenzi kama Ibraah au kama Marioo. Sawa bana. Afu Lavalava akiwa studio anachangamka, ile sauti yake ya kuchangamka changamka. Sawa bana. Kwa sababu leo hii ukichukua lile goma nini lile wanaitwaje lile? Niko busy na enjoy inaitwaje? Achana tajiri bana. Kuna ngoma moja hivi nini nini na enjoy nalala naamka sijofia.
Ile mapenzi.
Umeelewa sijui? Yaani mandhari, melody, ngoma, video, sio bana, kila kitu kilikuwa sawa. Kama kweli meneja yake alisimamia, basi alitakiwa asimamie ngoma kali kama zile. Sawa bana? Afa na goma lake moja. Mimi shabiki yake unajua Lavalava long time ago. Lakini nashindwa kushangaa KO aliyopigwa hapa mpaka leo ameshindwa kuamka. Maana sijui ana goma lake moja hivi. Sasa goma tena nikitoka na download hapa. Goma lake moja hivi linaitwaje lile?
Gundu.
Achana Gundu bana, Gundu Stusi. Kuna ngoma moja hivi, sawa bana, kama demu wake anakuja kuchukuliwa na olewa hivi ya muda muda kidogo. Kama demu wake anakuja kuchukuliwa hivi anaolewa nini ile.
Lakini wanamtambulisha ile.
Acha katikati hapa alikuwa moto sana. Mapenzi nini? Kuna ngoma moja hivi kama demu wake anakuja hivi anachukuliwa anaolewa, afu mchiza analalamika kama kifalume falume fulani hivi nini ile, na ngoma moja hivi kali hivi. Maskini ya Mungu inaitwaje ile?
Okay, tuendelee.
Umeelewa sijui. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana magoma makali, ana magoma fulani hivi ya kuuliza, na magoma fulani hivi ya mapenzi. Lavalava mimi kwangu ni shabiki yake. Lakini nikashangaa hapa katikati mimi shabiki nimeng'atuka kwake. Kwa sababu hakuwa tena na madini ambayo mimi nataka. Umeelewa sijui? Akawa yuko dozi na mara mwisho nikaja kupenda nyimbo yake ya Tajiri, bonge la ngoma. Ilifanya vizuri kabisa. Lakini nashindwa kuelewa yule dogo kwa nini wanashindwa kumpambania. Yaani sijajua shida yao ni nini. Si ndio bana? Kwa sababu naona siku hadi siku Lavalava anapotea, kadi anavyotaka kujinyanyua akae kwenye mstari, watu wanamfunika na kifuniko. Sawa? Kila kitaka kutoka kwenye pipa watu wanamfunika. Au sio bana? Lakini Lavalava kwangu mimi ni bonge la msanii. Msanii mzuri tu. Lakini sasa wanavyomweka sometime mwaka, miezi 6 ana ngoma. Inakuwa it makes sense. Sijajua, yani sijajua amemkosea nini Mwambino. Sijajua. Lakini namuona Zuchu ameenda juzi atachachuka, Mbosso ameenda juzi anachachuka, au sio bana? Nani huyu sijui nani sijui huyu, nani sijui D Voice naye achachuki sana lakini tayari anachachuka, lakini sio ni Lavalava. Sasa wewe kwa akili yako Mbosso mwenyewe Lavalava mwezi. Wakisema tufanye kazi hapa tulipuke hapa kila siku tuwe magoma, Mbosso anasubiri. Sawa? Mbosso yule pale. Zuchu mwenyewe anasubiri kwa Lavalava.
Okay, meneja, kwa hichi ambacho watu wanasema kwamba Lavalava umejikosea kutoa ngoma, Ibraah akiachia ngoma zake hasa za mapenzi, Harmonize pia akaachia msiba wake. Ni kweli amekosea hapo?
Amesema?
Watu wengi nimesoma baadhi ya comment na watu wakikompea sana kwamba ni kama vile Lavalava amejikosea kutoa ngoma katika kipindi ambacho hawa watu wawili.
No, hajakosea. Hii keki ni kubwa blaza mziki. Sawa bana, kila mmoja anakula pake. Sawa bana. Keki ni kubwa au sio bana? Keki ni pana, keki imeandaliwa na kila kitu, au sio bana? Kwa hiyo kila msanii anakula kutokana na urefu wa kamba yake. Umesoma sijui? Kwa hiyo mimi siwezi kudoubt kwamba Lavalava eti ametoa ngoma kipindi hichi. Sijajua amefikiria nini, sio bana? Na hata mimi kama ningekuwa mshauri, mimi nadhani asingetoa ngoma kipindi hichi, au sio bana? Kwa sababu kama unavyojua tena mwenye upepo wake ni Harmonize na mwanawe, au sio bana? Angesubiri sawa, lakini kwa sababu keki ni kubwa, kwangu mimi sio mbaya. Tutaona tu ngoma ipi inaenda, ngoma ipi haijaenda. Lakini mwisho wa siku siwezi kumlaumu Lavalava kwa hicho. Sawa bana? Keki nimesema kubwa ya mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo kila msanii ana haki ya kula upande wake. Yes, kwa hiyo Lavalava kwangu mimi shout out, ametoa ngoma, amejipapatua naye aonekane, labda watamcompare kati ya Ibraah na yeye, na yeye kidogo apate shavu. Unajua kila mmoja ana idea yake ya biashara. Yes, lakini mimi siwezi kusema eti Lavalava amekosea kutoa ngoma. No, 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 no. Harmonize nani? Diamond katoa ngoma juzi hapa. Na ushe bana. Marioo ametoa albamu, usiku watu wanatoa sisi ni wale wale. Keki ni kubwa, lakini bado Marioo kapita na kashinda kwenye ule mtihani. You know what I'm saying?
Mwisho wa siku na yeye vile vile Lavalava alivyoona Harmonize katoa ngoma X na huyu Chozi na mambo mengine, na yeye kajiingiza kwenye huo mfumo. Yes, kwa sababu kwenye msafara wa mamba hata kenge wapo. Mimi sioni sababu, naona kama kawaida tu.